Makubwa ambayo yanasafirisha watalii katika maeneo mbalimbali duniani. Kwa hiyo ni tukio kubwa kwa nchi yetu, kwa shirika hili la kimataifa kuja kuleta watalii hapa nchini na pia ni shirika ambalo linasafirisha watalii katika maeneo zaidi ya 300 duniani, kwa maana ya viwanja ambavyo shirika hili linatua, ndege zake zinatua, lakini pia wanapeleka watalii kwenye nchi zaidi ya 100. Ndio maana tunaona kwamba ni fursa kubwa kwa Tanzania. Na mgeni rasmi katika tukio hili ni Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa ambaye tayari yuko tayari hapa kuwapokea watalii. Profesa, habari za asubuhi.
Nzuri tu, karibu sana.
Asante, hongereni sana na naona mpo tayari kwa ajili ya kuwapokea watalii katika uwanja huu wa kimataifa wa KIA. Vipi mapokezi, mmejiandaa vipi?
Kwanza mapokezi, kama unavyojua, niko mimi waziri ambaye nasimamia sekta ya uchukuzi na ujenzi, na nina mheshimiwa naibu waziri ambaye ni mbunge huku vile vile, na yeye ni kwenye sekta moja tunasimamia shughuli hii, na watu tumejipanga, na sisi hili ni jambo kubwa kwetu. Leo tunapata ndege hii ya Eurowings Discover ambayo inatoka moja kwa moja kutoka Frankfurt inakuja hapa Tanzania. Sasa inafungua utalii baina ya miji mbalimbali ya Europe kuja katika mbuga zetu za wanyama na maeneo mengine ya utalii hapa Tanzania. Kumbuka Frankfurt ni eneo liko katikati ya Europe, kwa vile watalii wengi wanaweza kutoka Spain wakaenda kutoka Spain na kuja Frankfurt, alafu akachukua ndege kuja hapa Tanzania. Na ndege hii ni ndege kubwa kama unavyoiona, ina uwezo wa kuchukua abiria 303 kwa wakati mmoja. Kwa vile tunaamini kama itakuja, kwanza itakuja wiki mara mbili, lakini baadaye kama itakuja kila baada ya siku 3 italeta watalii wengi. Ninapenda tu kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ile filamu yake ya Euro Tours sasa inaleta matokeo chanya, na sisi tumeanza kuwaona kwamba baada ya filamu hiyo wageni wanaingia kwa wingi, na tunategemea watakuja wengi zaidi. Na sisi kama sekta ya usafiri, tunasimamia sekta ya usafiri, tutajipanga zaidi na tutaweka mazingira mazuri kwa ajili ya ndege kubwa zinazokuja hapa tuweze kuzipokea vizuri na tuweze kutoa huduma nzuri inayotukuka.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, nitarudi kwako, lakini pia tunaye balozi wa Ujerumani, mtazamaji wa TBC1. How are you, madam?
I'm very fine.
Now we have the flight all the way from Frankfurt to Tanzania. What do you have to say about that?
I'm very excited that we have finally a connection to Kilimanjaro to bring in more tourists twice a week now, hopefully, and who knows if business catches up, maybe more. So I'm very proud.
Yes, is this the outcome of Royal Tour?
Sorry, say it again.
Is this the outcome of Royal Tour?
Royal Tour?
Yes.
How do I know? The Royal Tour, they claim that more people are coming, but these people have booked way before Royal Tour was published. So yeah, I think Royal Tour helps, but it's mainly our own way of selling Tanzania to the public in Germany. It has been a long-standing cooperation we have. During COVID even, the Germans didn't let Tanzania completely down. So Royal Tour is on top of that, but I think it has been such a long-standing, sustainable connection we had with the Germans who love Tanzania and like to spend their holidays here.
Okay, thank you very much. Na mtazamaji wa TBC1, huyo ni balozi wa Ujerumani hapa nchini, lakini tunaye kaimu mkurugenzi wa uwanja huu wa KIA Kadgo, Bi Christina Mwakatobe. Yeye atatueleza kiufundi zaidi juu ya ujio wa ndege hii. Hebu tuambie, kuona katika uwanja wa KIA Eurowings Discover inamaanisha nini?
Kwanza haya niseme ni mafanikio makubwa sana katika serikali yetu ya awamu ya sita. Mambo haya yameanza sasa hivi na serikali yetu na